Hey. Mungu alusia tusaidie. Lakini sisi tumesabata kwa Mungu kwa sababu tumezishika amri zake. Wewe usiyeshika utajua, lakini mimi naongea na walioshika. Haleluya. Anasema mjue Bwana kwa maana watanijua wote. Wanaelikimu natamani wote tumjue. Tumjue Mungu wa Lusia. Kama mchungaji Mwamlima amekuja hapa leo anamjua Mungu wa Lusia, sijui wewe unataka ufikie wapi? Unatakiwa kumjua Mungu wako wa Lusia, kwamba yeye ndiye Mungu na yeye ndio thamani yako, na yeye ndio heshima yako, na yeye ndio fahari yako, na yeye ndio utajiri wako. Anasema yeye ni utajiri usiopimika. Ukifika hapa usijione masikini. Acha kuomba viberiti, acha kuomba nyumba ya watu, acha kuomba chumvi za watu, acha kuomba mabegi ya watu wanaosafiri, acha. Mahali hapa sio pa mchezo. Haleluya. Mungu wetu atusaidie. Naendelea na hilo andiko. Anasema watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa. Umeona watoto huko nje wakimwona askofu wana sheria ndani. Anasema wana sheria ndani. Biblia inasema watanijua tangu mdogo hadi wakubwa. Wanazo. Wamefundishwa, wanazo sheria ndani ya mioyo yao. Si niliwaambia kwamba wanainama inama huko nje? Mwalimu aliwageuza. Saa hizi ukitoka wanaganda tu hapo. Nikawauliza manake ni, wakasema manake Peter askofu wetu. Sheria ziko ndani yao. Kwa hiyo ukiwa na sheria ndani utamjua Mungu wako. Haleluya. Utamjua Mungu wako. Amina kanisa. Nasema baada ya hicho kitu kunijua nitasamehe uovu wao. Umemkiona hicho kitu? Kushika sheria za Bwana.